Wakati unapewa idea ya kushoot hizi freestyle sessions za Mbuzi, au as a director, wakati unapewa ngoma ambayo inaenda ni kama diss track, wewe unatakiwa uishoot, namna ya kuportray vile vitu ambavyo anakuwa amevizungumzia humo ndani huwa inakuchukua muda gani kuvifikiria ili mtu akiitazama direct kwenye point isihusishe kwamba director pia alituonyesha kumbe ni fulani kasemwa hapa?
Kwanza kwa Lunya naomba nizungumze. Lunya alikuwa anafanya freestyle lakini alikuwa hawazi kuziachia, alikuwa anafanya tu ile vibe na nini. Nakumbuka kuna siku nilikuwa tuko studio, akanisikilizisha ile session 1 ile. Akanisikilizisha akaniambia, Lunya kitu kizuri. Tukaachana. Mimi mpaka nafika nyumbani bado naiwaza tu ile freestyle. Nikamwambia Lunya, hebu tushoot hiki kitu. Kweli nikamwambia kweli. Nakumbuka tukaenda Kinondoni kwenye duka la mwanetu fulani hivi, tukamwomba, nikamwambia bwana msaidie Lunya nguo, akampa Lunya nguo na nini. Tukashuti dakika 30. Nikaedit, kesho yake ikatoka ikahit. Toka pale sasa nikamwambia Lunya, huu ndio mwendelezo wako.
Dakika 30 au sekunde 30?
Dakika 30 tulishoot ile freestyle.
Ah, yani nilikuwa najua ni freestyle kwa na dakika 30. Ah, yani mlitumia dakika 30 kushoot location.
Tulishoot dakika 30 kushuti kwenye ile duka. Nikashuti siku hiyo hiyo. Nakumbuka ilikuwa saa 12 kwenda saa 1. Tukashoot, nikaenda nikaedit usiku, kesho yake nikampa video, nikamwambia toa.
Alright. Wakati wewe unampatia wazo Lunya kwamba hizi ni kazi nitakiwa zitoke na vitu kama hivyo hapo, yeye alikuwa mapokezi yake. Alikubali kwa haraka ama
Alikubali kwa sababu Lunya kipindi hicho alikuwa kashatoka kule kwenye ile kundi, ana kazi inayofanya vizuri, hajatoa ngoma yoyote.
Okay.
Yaani Lunya hajatoa ngoma yoyote. Kwa hiyo plan yetu kasema sasa Lunya, plan yetu ni kutoa freestyle official, freestyle official. Kwa hiyo mtiririko ndo huo. Na sessions, plan yetu session hizi freestyle zifike 100.
100.
Yes. Yeah.
Na tumeambiwa kila freestyle ikiwa dakika 7, ya 7 itakuwa dakika 7.
Yaani tutafika, kuna freestyle itatoka mpaka dakika 45.
Ah, itakuwa mwisho dakika 45.
Yeah.
Yeah.
Alright.
Kwa hiyo mwendo ni mpela mpela tu.
Freestyle yenye dakika 40 ngapi?
Yes. 45 freestyle.
Amewachana kina nani huyo?
Sasa ndo mtaijua sasa.
Ushawahi kuanza kuzungumza naye kwamba kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tunaamini ya kwamba kuna muda ilikuwa inaonekana kwamba watu wa taarab wameacha utaratibu wa kutengeneza ngoma zao kwa sababu zilikuwa zinaonekanaga ndefu sana. Watu sasa hivi wamekuwa na vitu vingi sana, huo muda wa kusikiliza ngoma yenye dakika 7 8 hawana kabisa. That's why wakaamua kurahisisha.
Sio kweli, kwa sababu kwa mfano wewe tuchukulie unakaa Goba. Ukitoka ofisini sasa hivi kwa kwenye gari lako unachukua muda gani kufika Goba?
Kwa hiyo watakuwa wanafikiria bwana fulani kaachia ngoma ya dakika 40.
Ndio huo mfano nimekupa. Huko nyumbani kwako nataka kupumzika sasa hivi, nataka nisikize muziki. Dakika 45 haikutoshi. Huwezi kusikiza muziki dakika 10.
Jose, zitakuwa kwa mtindo gani? Kutoka kuna part 1, part 1, part 2, part moja, ngoma moja dakika 45.
Hamna part 1, yani ni ngoma kama inavyotoka freestyle. Hii sasa hivi ni dakika ngapi?
6.
6 sekunde 30.
6.
Inayofuata inapanda kidogo. Itapanda itapanda. Sababu zinatakiwa zitoke 100 jamani.
Na zote unashuti wewe hizo.
Sasa huko mbeleni hatujui bwana. Mambo yanabadilika.
Nataka uniambie kitu tofauti na watu wa hip hop.
Yeah.
Wewe umeshoot pia na wasanii wanaoimba na wanao rap, kwa wote kwa ujumla wote umefanya nao kazi. Niambie ugumu wa kushoot kwa watu wa hip hop na hawa wasanii wa Bongo Flava wanaobana pua na vitu kama hizo, maana huko wanaitoka kama wabana pua. Utofauti wao uko sehemu gani when it comes to production wise?
Kwa experience yangu mimi sijaona tofauti kwa sababu wote ni wasanii na sasa hivi muziki umebadilika. Hata msanii wa hip hop anavyokuja kwako anataka kitu kizuri. Wanaoelewa industry. Yaani akija kwako anataka kitu kizuri, anaweka budget, mnafanya. Kwa hiyo sioni utofauti. Ila tu panakuwa pana shida moja. Watu wa hip hop wanaweza kakataa makeup.
Alright.
Yaani kama Lunya hapo, yani huwezi kufanyisha makeup.
Na wewe
Mbuzi afanye makeup? Mbona hii sasa hivi nimeona kama amepodoka sana.
Mafanyi makeup. Nimemuedit lakini hafanyi makeup. Hamna makeup. Huwezi kumwambia akakubali. Yes.
Lakini kuna amuambege umuhimu wa makeup, kwa sababu naona mbona mbele watu wanakaa pale close na pua zake, Meek Mill anapigwa makeup vizuri tu anashoot.
Hiyo ni ngumu kwa sababu kuna msanii anaitwa Frida Amani. Nilishuti naye nyimbo moja hivi kaimba kimapenzi. Yaani kukaa na mwanaume hivi kumtouch ilikuwa shughuli. Kwa kila mtu ana misingi yake.
Kwa nini?
hiyo ni misimamo, sio misingi.
Hiyo ni misimamo yao sasa watu wa hip hop na nini.
Na kiuhalisia misingi ndio inaonekanaga sometimes inaipoteza sana hip hop kwa sababu ni wana fulani ambao wana misimamo sana.
Yeah, of course, yani ni misimamo yao ambayo ipo. Yani huwezi kuwapinga yani.
Tubaki hapo hapo Rich.
Umeshoot na wasanii wa gospel. Sasa hivi uko very busy na Martha Mwaipaja nimeona. Hivi wewe pia wanakulipa sana kati ya wasanii wa gospel na wasanii wa muziki wa kidunia kwa maana Bongo Flava, hip hop and stuff?
Nachopenda kwa watu wasanii wa gospel sasa hivi wameamka. Yaani wasanii wa gospel sasa hivi ukimwambia bwana video hii tushuti milioni 5, 10, atahitaji umfafanulie milioni 10 tunashuti nini?
Okay.
Napata kitu gani? Waelewa sana sasa hivi. Kwa hiyo wanalipa tofauti na miaka nyuma, anaweza akakulipa milioni 3 ataka kushuti nyimbo 12 au nyimbo 8.
Okay, sasa hivi moja.
Sasa hivi unaweza kumwambia bwana hii video hii tunahitaji milioni 7. Atakwambia okay sawa, milioni 7 tunahitaji tunapata nini na nini na nini, unamuelezea pale anakuambia okay sawa. Kwa milioni 7 hapo mpunguza basi fanya 5.5, 6. Nafanya kazi. Sasa hivi ni waelewa sana tofauti na miaka ya nyuma. Na hiyo uelewa unatokana na nini?
Si ndio?
Sisi directors ni kuelekeza. Kama ilivyokuwa wasanii zamani kwenda kushuti South Africa wanalipa mahela mengi. Kwa hiyo ni kuwaelezea na kufanya kweli. Je, akikupa milioni 20 utampatia kitu ambacho kule anakipata au tofauti na kile ambacho anakipata kule? Why not?
Alright.
Si ndio?
Yeah.
Umeshoot, umefanya kazi pia na Goodluck, eh?
Kazi nyingi sana.
Ehe, Goodluck Gozbert umefanya naye kazi, umeshoot pia ile video moja ambayo ileta tafulani ya Rose Muhando.
Ndio.
Noma kabisa. Kama sasa hivi tunamzungumzia pia Martha na watu wengine. Upande wa gospel, mimi binafsi sijui mambo ya visual au vipi? Naangalia tu video, naona hii video hii ya Goodluck Gozbert kashuti Jose. Naangalia video hii ngoma ya Whozu na Marioo, ameshuti Jose. Ah, vipi hawa? Unajua zile. Nipe utofauti wa videos zinazoshutiwa upande wa gospel na videos zinazoshutiwa upande wa Bongo Flava huku kwingine huku. Vitu gani ambavyo huwa vinazingatiwa sana kwamba hii video hii ni ngoma ya dini, hakikisha hivi visiwepo?
Hii ya Christina Shusho.
Kwa mfano watu wa gospel huwezi kuwa shoot back. Kwa wanawake, yani huwezi kuwa shoot nyuma.
Kwa maana gani?
Watu wa mgongo yani, eh?
Yaani mgongo uonekane.
Nyuma mgongo, wewe huwezi kuwa shoot watu wa gospel.
Ah, okay.
Kwa nini?
Huwezi, unashoot vipi? Yaani unamuonyeshaje kabisa? Mgongoni kwa Shusho unatafuta nini?
Sasa kwa mfano anatoka
Sasa kama linapigwa
Nikuulize, mgongoni kwa Shusho unamtafuta nini? Yaani
si anaenda kwenye madhabahu kule mbele kona.
una rotate hivi.
sasa kama anaenda kwenye madhabahu kuna namna unaweza ukashoot.
Hata
Ah, eh.
Yes, lakini sio mimi nisha.
kani hawa Bongo Flava hawa mnavowashoot kule mgongoni wa mnashoot kwa sababu gani?
Nini kaka?
Sasa unajua kwa nini kwenye Bongo Flava tunaweka wanawake? Wale ndio kivutio sasa kinafanya watazamaji wanavutiwa. Ndio maana tunakwenda vixen kwenye mwimbaji mwenyewe kwenye gospel kule watu wanataka message, wamuone yule anayetoa message ana react vipi, ana act vipi, ndio hicho kitu anataka.
Hapo kwenye gospel kivutio ni nini? Ukiachana na hivyo kuzingatia mfano kama hivyo, masharti mengine ambayo labda ni misingi ambayo inabidi uifate ni ipi ukiachana na hayo mambo ya makeup, labda short, vitu vingine?
Kwenye shoot no, hawana shida. Una shoot the way wewe una feel, una shoot. Yeah.
Siku hizi sema kwenye muziki wa gospel pia kuna ma video vixen ambao wanatumiwa kama mfano.
Sasa au tunawachagua, yani inapofika kama kuna videos inatakiwa kufanyika story ambayo tunahitaji kuweka watu kama au vixen, lazima tuchague kwa sababu ni hatuhitaji mfano vixen mwenye tattoo.
Okay.
Nishashuti na Good Luck, vixen akawa na tattoo, tulikuwa tuna option, ilibidi awe yeye tu.
Ah, okay.
Kwa hiyo tulibidi tumchape foundation mpaka ile nini tattoo isionekane.
Ah, tattoo itoke.
Hizo ni shida kwa sababu mtu kama Good Luck anagusa watu wengi ambao kweli ni walokole, ni watu ambao wanafuata misingi ile. Kwa akiona tu yani Good Luck kwenye video yake tena kaweka mtu ana tattoo, ananiambia kitu gani?
Sasa kama hivyo Jose ambaye ametoka kushoot video ya Whozu na wenzake kukiwa kuna dada mwenye tattoo, ndio huyo huyo anashoot video ya Christina Shusho, anavificha baadhi ya vitu visionekane kwa Shusho kwa sababu misingi ya dini kule hahitaji.
Yeah.
Haileti nafasi kwamba sasa huyu Jose huyu mmoja anatoka kushuti matatu tena anashutije huku mambo ya mtumishi.
Hiyo haileti kwa sababu wanaoshuti gospel wenyewe wanalegea, hawatoi kitu kizuri, hawatoi quality, hawatoi nini. So wale wasanii wanaona bwana tufuate sisi ambao tunaona kabisa quality ipo, kuna vitu vipo ambavyo wao wanavihitaji.
Kwa kimsingi manake kwenye upande wa gospel pia, upande wa production kwenye videos
Walikuwa nyuma, walikuwa nyuma. Sasa hivi wako mbele.
Yeah, walikuwa
Angalia sasa hivi watu wanafanya sana live. Mimi nimehudhuria live kama tatu kwa kama directors. Budget 30, 40, 50, 100.
milioni.
Yes, hizo budget za live.
Alright.
Kwa hiyo wamepanda kiasi kikubwa sana.
Au vipi?
Kuna kipindi nilikuwa nalalamika Instagram, nilikuwa naambia Bongo Flava tumestuck, kwa nini tuna stuck? Gospel mbona wanaenda mbio, yani wanapambana, sisi tumestuck, tumerudi kushoot zile content za simu na nini. Yaani tunashoot vitu temporary tu sasa hivi. Kwa nini?
Ah, bado hajaji unstuck kwa hiyo.
Bado tunapambana.
Alright. Watu wa gospel wanawashinda sana watu wa Bongo Flava.
Wanapambana yani bado, sababu Kuna wasanii kiukweli sasa hivi kazi zao ukiangalia budget zao 20, 25, 30, 15 wapo. Lakini wachache, yani tukitoa A-list, hebu niambie nani anashoot video ya milioni 20?
Alright.
Kwani unaamini Tanzania hii kuna msanii ashaye kushoot video milioni 60?
Video ngapi? Moja.
Hata moja, yani hivi video moja ile mba 60 milioni.
Yes, inaweza ikafika. Yeah.
Ngoma gani?
Nje, unajua nje wanachaji pesa nyingi sana eh? Hasa Nigeria. Sasa wapo wasanii ambao washashoot Nigeria. Wapo. Kuna Harmonize, kuna Diamond Platnumz wapo.
Harmonize hata milioni 60.
Of course, why?
Eh?
Kwani anatoa. Yule ni A-list unajua.
Yeah.
Yeah.
Pali Master.
Na washa submit kazi zao TMA.
Bwana
Wale ni
Una
milioni 60, milioni 60 mimi sitaki bwana Jose.
A-list, yani kwa nini asitoe?
Milioni 60. Yaani 60 million dakika 3. Konde Boy.
Asa huyu ndo atufanye sisi tuwe maskini. Yaani kwa nini uamini wasanii wetu hawezi kutoa milioni 60?
Ah bwana,
Kwa nini?
Kaka
Wakati sisi
milioni 60.
wana.
sasa hivi, ngoja, sisi sasa hivi tunapambania bajeti yetu ifike milioni 30. Directors wa Tanzania tunapambana. Na inawezekana wasanii sasa hivi wana hela, hela zipo.
All right.
Yeah, sasa kwa nini ishindikanike?
Labda sasa nataka tuongee kitu kimoja.
Tunachotaka kufanya ni kwamba wasiwe tu A-list, sababu A-list wetu sio wengi, hawafiki 10.
Ah, nataka hata wengine ambao sio list wawe.
Yaani tunataka tuwe na A-list hata 20, si ndio bro?
All right.
Tuwe na A-list 20, 30 ambao wana uwezo wa kufanya videos milioni 20, 25, ndio tukapambane sasa na wa Nigeria. Kinyume na hapo basi tutasota sana.
Tulikuwa tunapiga story hapa juzi kati, nikapiga story moja hivi baada ya kuona video ya Sukari imefikisha viewers zaidi ya milioni 100 pale. Na ile ameshoot Ken ile, lakini nikajaribu kuwaza producers wanakuwaga wana utaratibu wao kwamba unaweza kuona labda kwenye ngoma pia anakuwa na percent zake, anaendelea kuchukua zake kadri ngoma linavyozidi kuhit, naye pia anachukua maokoto. Directors mnafaidikaje pale ambapo chupa limeshashutiwa? Kwa sababu kuna machupa mengi mtu anaweza kukwambia hili ni shoot mwanangu, mimi sina kitu sasa hivi bwana, unambless tu. Najua pia ushafanya hivyo kwa watu wengi, sitaki kujua ni kina nani.
Yes.
Pale unambless mtu video hilo ba lina bust viewers milioni 100. Unatakiwa udai pale fidia au unatakiwa uache uuchune?
Hapo hamna cha fidia, fidia itokee wapi wakati ushamaliza hapo?
Sasa kashatengeneza hela.
Labda yeye tu aingie na moyo wa huruma.
Labda na hicho kitu hakipo kwa sababu hata wenzetu unapolipwa hela wewe director unalipwa hela ya ubunifu wako na kile unachokifanya. Image yani ya msanii, kwani ya kwako pale?
Ya msanii. Sasa
Kwa unaenda kudai image ya mtu. Wewe unacholipwa pale ni lile wazo lako tu ndio unacholipwa pale.
Lakini wazo ndo pesa.
Ndio hiyo sasa unalipwa sasa.
Kwa kama umejitolea, kwa manake kinachotokea na elimu ya haraka haraka nayoipata ni kwamba director wakati una shoot na msanii, manake msanii muda huo amekuwa amekununua. Yaani mkimalizana kwenye video kila mtu na njia yake.
Yeah, iko hivyo yani. Hatujafikia hatua ya kusema eti na sisi tulipe kama producers. Hapana, ni ngumu kwa sababu mimi siwezi kushuti video pasipokuwa na audio. Unaelewa eh? Na wanavyosema hata nyimbo iti vipi, ile beat anamiliki
Producer.
Producer.
aliyetengeneza ambaye ndio producer. Mimi namiliki nini?
Vifaa. Kamera. Unabaki na kamera.
Si nabaki na kamera yangu. Sababu mimi nikikushuti wewe, image ya nani pale? Sasa namiliki vipi?
Yeah, sure. Kwani director anapata vipi pesa?
Si nimekuambia idea. Yaani lile wazo lako lile.
Sawa. Yaani kwenye fedha kwamba unasema mimi utanilipa kiasi kadhaa, lakini kiasi kadhaa kinaenda huku na huku na huku na huku. Ndio unamweleza hivyo msanii au unamsikia? Nigie milioni 20 hapo ndio ya kwangu iko humo humo.
Sasa unapompa budget, mfano umetoa let's say milioni 20, kwa milioni 20 kuna hela yako ya kazi. Ukiitoa ile ni wewe.
Kwa hamna tuseme ndo mimi nakuja na goma langu au vipi, nimeimba zangu na Party Master DJ Sama. Ama piano moja noma hilo nakwambia humo ndani barabara. Alafu baada ya kukuletea hiyo ngoma inabidi tulishoot. Nakwambia bwana Jose, niambie mimi nikulipe kiasi gani, wewe kazi yako uje kushoot tu, yani mimi kila kitu namaliza mwenyewe.
Sasa hiyo lazima uniambie idea yako.
Kwamba ukiona haifai una
Kwa hamna tuseme yani Jose ili awashe kamera. Yani kamera yake iwake pam. Hamna.
Sasa ndugu yangu, kama unataka nikakushuti chini ya bahari nikwambie milioni.
Pesa ya director.
Kwa lazima niangalie ugumu wa kazi ndio nikwambie okay, kwa hiyo nipe.
Kwa maana yake waga inategemea pia na shots ambazo zinaweza kufanyika.
Oh, ngoja nikupe mfano. Kwa mfano kuna freestyle ya Lunya tutakuwa kwenda kushuti mlima Kilimanjaro. Ushaona kipengele chake hapo? Baridi nini, kupanda kushuka, hamna ndege kusema unaenda na ndege urudi na ndege.
Si ndio?
Tapana shughuli yake unaijua. Sasa hapo mtu anakulipa kiasi gani?
Si unakuwa umeenda kutalii pia.
Michezo hiyo.
Alright, zimeongezwa siku 5 kwa ajili ya kazi za sanaa kuwa submitted kule kwenye TMA. Hivi tusha submit kazi zetu tupate director bora mwaka huu?
Of course, submit.
Tayari, eh? Safi.
Sasa sijui itasheki tena au.
Kwani mwaka jana ilishake?
Mwaka jana ilisheki kimbembe.
Mwaka jana sehemu lisusia.
Hatukususia, zilisheki zile.
Ila
Tumeupload sana ikawa gang gang.
Kwa hiyo pale umeweka goma gani pale?
ilikuwa ni issue.
Nyingi tu zote nilizofanya 20, 23, 24.
Alright.
Zote.
Zitaonyeshwa kwenye TV ya kimataifa. Do you like it?
Ya, kweli niwapongeza kwa kweli. Unaona sasa wanavyopambana BASATA kutupeleka huko. Haya, unaenda kuonyesha video mshuti na simu. Wewe tuongeze sasa, utashuti nini?
Oya.
Umeshuti na simu, nyimbo imeiti ile na views sijui milioni 5, milioni 2.
Kweli. So wanasemaga macho matatu sijui ni nini.
Uta play hapo.
Ukipewa nafasi ya kuwashauri sasa, kwa sababu bado wako kwenye hiyo kuitayarisha ama kuiandaa hiyo siku ama hizo siku kwa ajili ya kuonyesha hiyo event kwenye hiyo TV ya kimataifa, utatamani kitu gani hasa kisikosekane kwenye lile onyesho? As a director, maana tunajua nyinyi waga mnaangaliaga quality, sound na nini.
Kitu ambacho mimi nakiomba sana, yani sababu wanaenda kuangalia watu wengi, naomba washiriki ambao wataingia, hasa wasanii wahudhurie, yani wasichukulie poa.
Yeah.
Unajua mwaka jana nilikuwepo kwenye tuzo zile, nilienda, niliona wasanii wengi wametuma wawakilishi, yani wasanii waliokuwepo pale ni wachache sana,
Right?
umeelewa? Na kila msanii anayeshinda mshiriki, kila msanii anayeshinda anaenda kuchukua tuzo pale mshiriki. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana wawepo, kwa sababu ona serikali imepambana, tuzo zinaenda kuonyeshwa wapi?
ET.
BT, MTV sijui wapi kule
International MTV.
MTV na BT.
wanaangalia watu wengi, so msanii pale umeshinda tuzo huonekani.
Hapo ulikuwa unamaanisha mwakilishi, so mshiriki, ni mwakilishi.
Na yani washiriki wale ambao ni wasanii wasitume wawakilishi, wawepo, kwa sababu ile ni ya kwao wao, na kule wanaenda hawatakiwi kuonekana mameneja au wawakilishi, sababu mwakilishi unaweza kumtuma baba yako mdogo
Washiriki wote, na maana washiriki wote wale au washikaji.
Kweli.
Kwa kule wenzetu wanakaa na mwana baba yako mdogo. I make sense. Njoo, tunataka brand yako iwepo pale, watu waone kwamba okay, fulani ni wa Mitego ameshinda tuzo, okay.
Lakini baba mdogo haina ubaya kama ni unafanya naye kazi.
Sasa ni wachache wafanye hivyo, sio eti katika wasanii 198 wote mtu mawakilishi.
Sure.
Mtuma kina baba mdogo.
Mtu baba mdogo, dada yako, mtu wako wa makeup, msaidizi wako, rafiki yako. I make sense, sio vizuri.
Ni kwamba tuzo zetu haziaminiwi au wasanii ndo hawajiamini.
Sasa unajua tuzo zilisimama kwa mambo mengi, na serikali yetu inaendelea kupambana ili tuzo zirudi kwenye nafasi yake. Tunashukuru Mungu. Unajua kwa nchi kama Tanzania kukosa tuzo wakati wasanii wake watu wanaofanya production, watu ambao wako kwenye entertainment wanafanya vizuri East Africa, sio jambo zuri. Kwa hiyo ni serikali kufufua tuzo kwa mara nyingine na kuendeleza tuzo ni jambo zuri ambalo tunatakiwa kulishukuru Mungu. Tunachotakiwa kufanya ni kuungana sisi sote ambao tuko kwenye industry kuhakikisha tuzo zetu tunazipa thamani.
Ndio.
Umeelewa? Hata wale wenzetu ambao wako wapi Nigeria nini, wakisikia wako kwenye tuzo zetu wanakuwa wako proud kwa sababu waliona wasanii wetu wanashiriki. Sasa wasanii wetu kushiriki ndo kama hivyo, mara ume usiniingize, mara niingize, mara sio sababu hii. Inakuwa sio sawa, za kwetu tuzipambanie.
Si ndio?
Yeah.
Maelekezo ya Ongea Radio Show Jumamosi anasemaje? Kwanza Jose waga wanapima kweli wewe?
Pima nini?
VVU.
Yes, nishapima. Mimi nilipima, mama mtoto wangu alinipima.
Mwaka gani?
Alright.
Kati ana mimba.
Hiyo kaka, kama huja experience ukipata hivi kina na mumeo lazima mpimwe ile.
Uwezi. Hiyo lazima. Hiyo mimi nilishikwa hivi, twende tukapime ndugu yangu.
Sasa Jumamosi sisi wenzako tunafanya tunaongea Radio Show pale, tunazungumza mambo mbalimbali ya kuhusu elimu na vitu kama hizo.
Yes.
Hebu waeleze kwanza.
By the way, huu ni msimu wa pili, ladies and gentlemen, wa Ongea Radio Show ambao unaendelea, na mahali pekee hapa tutakutana vijana, ambapo tutakutana kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali kwa upana, then tutapata matokeo chanya pale pale. Hapo bana utakutana na Kipepeo anaitwa Lea, kuna mtu anaitwa Natu, kuna Ndonga pale. Hawa bana wote ni vijana ambao wanapitia mambo mbalimbali kwenye maisha yao. Unaweza nikasema hata wewe hapo ulipo unaweza kawa unayapitia au vibana. Cha kufanya, usikose kusikiliza Ongea Radio Show siku ya Jumamosi kuanzia saa 5:30 asubuhi hadi saa 6 mchana hapa hapa EastAfricaRadio. Alafu tunakukumbusha kijana, inatakiwa ujithamini, utulize mihemko, sawa Jose, lakini pia upime VVU, alafu baada ya hapo tumia kinga.
Ndio. Si ndio? Si ndio? Bwana Jose, Thank you for your time, my brother.
Itakusaidia baadaye.
Chochote cha kumalizia, sio zako, tuko zetu bado hadi baadaye baadaye 10 kamili gado. Unalipi la kuambia vijana ambao wana ndoto ya kushutiwa video kali kabisa na hana pesa? Aku DM lizungumzike umbless au vipi?
Video kali na una pesa.
Tafuta kwanza hela.
Ni miujiza.
Sasa hiyo changamoto kidogo. Video kali una pesa sasa tunashutiji.
Si unajitolea?
Kaka mmeona mabenzi na post na lala chini kaka mkubwa.
Naona.
Niko kazini pale. Sasa tunafanyaje hapo, tunaishiji?
Kwa akafanya kwanza kilimo apate hela ndo.
No, mziki sasa hivi umekuwa biashara.
Oh yeah.
Ili upate pesa lazima uweke pesa. Ndio mziki wa sasa hivi.
Sure.
Tofauti na miaka 10, 15 nyuma.
Yeah, sure.
Yeah. Yaani mziki sasa hivi una yani hela ipo yani.
Si ndio?
Ni wewe tu unajiweka vipi.
Oya, washikaji zangu, kitu cha bure pekee ni kuisikiza Planet Bongo. Hauhitaji gharama nyingi sana. Kama unabisha na mwacha Parimasa muda huu akufurahishe, alafu nikirudi muda wa dondoo za michezo utaniambia wewe kwamba furaha umeipata au hujaipata, alafu utaniambia umetumia kiasi gani. Kama sio bure kuisikiza EastAfricaRadio Planet Bongo, maji yameloa. Parimasa DJ Sama huyu hapa, sema naye. Nikirudi kwa ni time ya dondoo za michezo, ambaye na kwamba Rich ni wengi na msafi ni mmoja huku kwetu, maji yamefanyeje? Si yameloa?